Na ningependa Murkomen asikie. Kuna mwanaume alitufanyia biashara miaka nyingi. Wakati alikuwa regional commissioner kule Rift Valley, huyo mwanaume alifanya biashara na damu ya watu wetu. Huyo mwanaume walikuwa wanapanga na Matiang'i Operation Bonoko, operation ya uongo, kudanganya serikali ati kwamba wanamaliza uhalifu kule kwetu. Na sasa ile pesa walikuwa wanarokota kwa serikali yote ndio walikuja kufanyia naye campaign hapa, ndio mkachagua hawa kama governor.
Mkiona anapiga makelele ni kwa sababu tuko na mtu ambaye kazi yake ni kuamka asubuhi kupiga kelele, na hako na pesa yetu hatuletei maendeleo. Kama mahali tuko hapa ni ya mtu ambaye amejenga mwenyewe peke yake, lakini huyu mtu ambaye tumempatia bilioni 13 kila siku, hakuna maendeleo ambaye anasema. Kazi yake ni kuamuka na kutusi rais. Sisi tunataka aamuke atuambie pesa yetu iko wapi. So kwa hayo machache, tunataka maendeleo kama hii.
Waziri Murkomen harambee! Tunataka kushukuru waziri, tunataka kushukuru kwa sababu wewe haukuangalia kabila. Kama ungeangalia kabila, ungechagua Wakalenjin peke yao, uache zile makabila zingine, lakini umeleta jamii zote pamoja ili hizi jamii zote ziweze kucheza pamoja, waishi pamoja. Na ndio nataka nichukue jukumu hii niwakomee wale ambao wanaeneza siasa ya ukabila. Siasa ya ukabila katika taifa hii haiko tena. Jamii ya Waluhya, jamii ya Wakisii, jamii ya Wakipsigis na majamii zote ziweze kuishi pamoja, tupange Kenya yetu pamoja na tupange kazi zetu pamoja. Harambee! Ya mwisho ni mshukuru.
Trans Nzoia imebaki nyuma kwa sababu ya siasa ambayo haiwezi wasaidia. Mimi nataka niwaambie, nilisikia kiongozi mmoja akiongea hapa akilalamika kuhusu maneno ya goons. Wewe Waziri Murkomen, hawa watu wanalalamika kuhusu goons, wako na security. Wewe kuko na security umepewa na Rais wa Jamhuri ya Kenya, unahitaji goons ufanyie nini? Hiyo ni sawa, si sawa? Kwa hivyo tunataka tuwaambie hao ya kwamba maneno ya goons, wewe waziri hakikisha imekoma na imeisha. Badala ya kutumia goons, wewe leta hiyo pesa usaidie hawa vijana, upatie hawa vijana kazi, kwa sababu hawa vijana hawana kazi. Nyinyi mko na kazi? Nyinyi mko na kazi? Amewapatia kazi? Amewapatia kazi? Ama kazi yake ni kelele? Sisi tunataka tumwambie ya kwamba wewe leta pesa usaidie vijana, maneno ya goons wachana nayo, kwa sababu Kenya haiwezi kuwa inapeleka askari Haiti itoe gangs na wewe unaleta gangs hapa. Hiyo haiwezekani. Hiyo ni sawa, si sawa?
Kwa miaka mingi sana siasa yetu imekuwa ni siasa ya kutumia vijana kufanya vita, kufanya mambo ya insecurity. Lakini tulisema tunataka kubadilisha hii Trans Nzoia na Cherangani ikuwe ni sehemu ya amani na watu wakae kwa umoja. Mnajua tulikuwa na shida hapa town, hapo Matisi, hapo Hospital Ward na sehemu kadhaa hapa Kitale town. Lakini kwa mwezi moja, wiki tatu iliyopita, tumetuma maafisa wa serikali na wale wauni walikuwa wanaumiza wamama na wanabiashara na watu wa kutembea kwa town, sasa wote wameondolewa. Na nimeona kuna viongozi wengine wanalia kwamba tunaondoa watu wa kuumiza watu. I am telling them the time of using young people to cause violence, to cause insecurity is over. It is over. Trans Nzoia itakuwa ni mahali tunatumia kuleta talanta, kufanya michezo kama hii. Kama wewe unataka upendwe na vijana, usiende kuwapatia pesa kupiganisha wananchi.
Wewe patia hawa pesa ya kufanya biashara, wewe patia hawa pesa ya mchezo, wewe peleka hawa kwa academy, peleka kwa mambo ya misomo. Hiyo ndio nia yetu hapa Trans Nzoia, na hii ni mwanzo tu. Sasa hii ikiisha, ninakuja sasa na kikombe ya kaunti mzima, na hiyo kikombe ya kaunti mzima itakuwa pia na pesa chungu nzima ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaweza kujimudu kwa maisha yao. Hii Trans Nzoia, Mheshimiwa Rais alikaa chini, sisi viongozi kutoka hii kaunti, wale wamechaguliwa na wale wameapointiwa kwa serikali yake, na tukapanga mambo ya maendeleo. Na nataka niwahakikishie hapa, barabara ambazo zinajengwa kwa Trans Nzoia, ambayo imeadvertisiwa, ambayo award inapeanwa mwezi huu, ni barabara za 15 billion shillings. Na hizo barabara iko sehemu zote ya Trans Nzoia. Ningependa kuwasomea kidogo tu barabara kwa Cherangani hii ni barabara ya Cherangani, Kipkeikei, Suwerwa, Kamoi mpaka Kapcherop. Barabara ya Mwaita, Bwake, Makutano, Kapsara, Minex, Arba mpaka Kesogon, 27.5 kilometers. Barabara ya Sachsomok NIS Training School na iende mpaka Tuikoin pia imewekwa. Barabara ya pia ya Kiminini imewekwa kwa town huko. Barabara ya hospital, referral hospital ya town. Barabara zingine ni kama Kamimiwa, Saboti, Kitwamba. Barabara ya Maridadi pale Soimining, Kapkoi mpaka Machi 4, Maridadi, Kobos, Kipsongo na mpaka huko Kisawai. Barabara nyingi zenye ziko Trans Nzoia hii itakuwa barabara za 15 billion shillings. Pia rais amejenga mambo ya affordable housing town, ameleta housing hapa Kachibora, ameleta mambo ya Kachibora market, tuko na ile ya Sibanga market, kuna market inakuja Tuigoin, kuna market inaenda kule BD. Hizi sehemu zote za Trans Nzoia zinaenda kubadilishwa, na inabadilishwa kwa mambo ya maendeleo. Haibadilishwi na sarakasi, haibadilishwi na mambo ya matusi, haibadilishwi na ukabila, na haibadilishwi na kuwa na wahuni na goons na gangs. We want to change Trans Nzoia by bringing people together to have such facilities, to have such sports activities, ndio tusonge mbele pamoja.